Ila tulihamia Morogoro.
Ila sasa wewe unaunga mkono mageuzi lakini.
Mimi mwanajeshi mstaafu, siku nyingi ni tangu nilipoingia mfumo wa vyama vingi tu.
Ni mwanajeshi mstaafu. Lakini mwanajeshi mstaafu ambaye umetokea Tunduru na umejiunga lakini na mageuzi na msimamo wako Chadema.
Niko jeshi Mimi na msimamo wa Chadema.
Chadema.
Nikupe mfano mmoja. Ndugu yangu yuko na shamba hapo Kongo. Siku tukwenda shambani, akasema tupitie kwa mwenyekiti wa CCM tumsalimie. Akatiwa akiwa waziri.
Leteni gari huko.
Wakati akiwa waziri.
Gari watoe kule.
Tutatembea hapa, tutatembea mpaka pale. Tuambie gari zunguke twende tukakutane pale chini.
Basi tukapitia kwa mwenyekiti. Mwenyekiti anamuuliza, bwana mheshimiwa, huyu ndugu yako? Sema ndugu yangu. Ndugu yangu kabisa. Mwana yuko kwenye upinzani, sema unataka wewe wapi? Yeye kaamua yeye wewe kwenye upinzani.
Na ndugu yako huyo Mkulo,
Wakati akiwa waziri wa fedha, Mkulo, Mustafa Mkulo.
Christopher Mkulo, Mustafa Mkulo aliyekuwa waziri wa fedha, yeye yuko CCM, lakini ukasema hapana, mambo ya undugu pembeni, mambo ya msimamo ya kichama mimi naamini huku.
Mustafa. Wa fedha. Pembeni. Alafu baadaye akaniuliza ndugu yangu baadaye, kwa nini akiwa waziri, kwa nini umehama?
Akiwa waziri lakini.
Nikamwambia bwana, tumepigana vita Uganda. Museveni alitoa asante kwa miaka 3, waliopigana vita wapewe hela, hela imeliwa.
Aha, wale waliopigana vita Museveni alivyoingia madarakani akasema akawapa asante.
Mojawapo ni mimi mwenyewe nimeshiriki vita Uganda,
Lakini ninyi wa Tanzania huku
hatukupata zile hela.
mmepigana vita mkaleta ushindi mkubwa, bado mkapewa asante.
Ushindi mkubwa, Museveni katoa hela, waliopigana vita wapewe.
Asante.
Asante.
Lakini ninyi mlioshinda hamna kitu.
Hamna kitu.
Na wewe kwa vita ulienda.
Ndio ni la.
Ulikuwa fronti.
Wewe acha tu.
Ulikuwa kichi kichi kichi.
Wewe acha tu.
Unasikia zinapita huku zinapita huku.
Ingekuwa nchi nyingine mimi ningekuwa siko hivi.
Ungekuwa na maisha fulani mazuri, sawa kabisa. Kwa hiyo maana yake nchi hii watu ambao wanafanya vizuri kwa nchi hii ndio wanasahaulika.
Ndio kabisa. Na mimi nasemaje?
Wastaafu kama nyinyi.
Mimi siombei vita. Mimi nasema hivi, siku zote kama inatokea vita, hawa askari hao wanaochukuliwa hawa watakimbia.
Wasikia wa sasa hivi hawa hawako imara maana yake.
Watakimbia. Yaani wameingia kupenda kazi.
Lakini nyinyi mliingia mko serious, mnapenda kazi, mkajitoa kulipigania taifa lenu.
Serious kwa kazi. Sana.
Baada ya kustaafu hamna asante yoyote.
Hamna chochote.
Ukasema hawa wanatuchezea hawa. Kwa hiyo ndio maana unaamua ulipigania taifa hili ukiwa mwanajeshi, baada ya kustaafu ndio upigania taifa hili ukiwa mpiganaji wa Chadema.
Piganaji ya Chadema.
Mzee wangu mimi nimependa bure kwa sababu nahitaji wazee kama ninyi ambao mna msimamo.
Ah, poa kamanda, mambo vipi? Uko poa eh?
Watu wenye msimamo na watu ambao wanaweza kuona mambo kwa jicho jingine.
Asante sana. Jamani salama.
Sana.
Chadema si tu ya vijana, Chadema ni chama paka cha wazee. Na Chadema haibagui dini. Ni Chadema ya Waislamu, Wakristo, wasio na dini pia. Na wastaafu wengi kama hawa wanaona nchi wanaifahamu. Wakati wa Nyerere walikuwa wanafahamu nchi ilikuwa na angalau nafuu nafuu, lakini leo nchi inaenda hovyo hovyo.
Sasa hivi mimi
Unaonaje sasa hivi? Tofauti wakati wa Nyerere na sasa hivi nchi unaionaje?
Ovyo.
Sorry. Ah, wewe ndio unasikiza.
Ovyo, ovyo.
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 Sasa unataka tufanyeje?
Nawaambiaga vijana tupiganie haki yetu. Tujikomboe, msio waoga.
Tusiwe waoga. Tupiganie taifa letu.
Msio waoga.
Kama ninyi mlipigania kwenye vita vya Uganda, na sisi tupigane. Basi asante sana.
Tuogope.
Mzee nani kwa msema?
Oh, Ngakula.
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 Ngakula nani?
Omari W Ngakula.
Okay, sawa.
Jina maarufu Kipama.
Kipama.
Kipama ni mwenda pole nzima. Ukiuliza Kipama mwenda mzima kote hakuna asiyejua.
Mwenda pole nzima, wilaya ya Kibaha.
Ukiuliza Kipama umeshaipata. Wewe uliza Kipama, ataka kwambia simjui mgeni. Hata vijana ukiuliza huyu nani, anakuambia Kipama.
Vijana salama. Mnamfahamu mzee? Wamesema wanakufahamu bwana.
Ananifahamu. Asionifahamu mgeni.
Aise. Kwa nini ndio wazee wa mji huu? Na mnaona mambo watu wanavyokosa huduma za kiafya, wanakosa barabara mbovu.
Mbaya.
Ya, nimekuwa na maongezi mazuri na mzee Kipama ambaye alikuwa mwanajeshi wakati wa vita vya Uganda na alipigana vita vile mpaka akaleta ushindi kwa Tanzania. Na bahati nzuri ni kwamba sasa amestaafu na bado yuko hai mpaka leo. Yeye anasema kisa cha kuhamia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kulipigania taifa lake sio tena kwa mabavu ya bunduki, lakini kwa ideology. Ni kwamba wale waliopigana vita kule Uganda, Museveni alivyoingia madarakani baada ya Mwinyi aliwapa asante.
Ndio walipigana vita.
Akawapa asante waliopigana vita wale jeshini. Lakini Tanzania wazee walienda vitani kama hawa hawakupewa chochote. Akasema nchi hii ya kwetu haina usawa. Sasa ameamua kuwa mpiganaji na uzee wake atembelea fimbo, lakini anasema hapana, nitakuwa na Chadema kuanzia mwanzo mpaka mwisho na sitaiacha mpaka taifa likombolewe. Asubuhi imekaribia kwa sababu tumeona giza limekuwa kubwa. Mungu ibariki Mwenda Pole, Mungu ibariki Kibaha kwa Mfipa, na Mungu tubariki sote. Amina. Asante sana mzee wangu.
Haya, asante.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.